Ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Dawa pekee ni neno la Mungu.
Amina.
Upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Daktari pekee anayetumika mara hapa ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Amina.
Karibu ujitambulishe.
Hosana. Mkombozi amekuja. Hosana. Mkombozi amekuja. Kwa majina naitwa Priska Mgani, natokea Nzenge.
Priska Mgani kutoka Nzenge.
Amina.
Priska, umeandikisha ushuhuda wako mara hapa wa kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya kwako.
Amina.
Ulisema ulikuwa na tatizo la kuzimia shuleni. Hebu tuelekeze ilikuwa kuwaje?
Nilipokuwa shuleni nilikuwa naanguka tu shuleni. Nilikuwa nakaa nikianguka nakaa masaa 3.
Kwa ukianguka kule shuleni unazimia masaa 3.
Amina.
Ilikuwa kuwaje baada ya hapo kilichokuwa kinaendelea?
Nilikuwa naanguka kuanzia niko darasa la sita mpaka namaliza darasa la saba.
Toka la sita hadi la saba.
Amina.
Ulikuwa unaanguka.
Amina.
Ukianguka kilikuwa kinatokea nini? Au huo muda wa masaa 3 ukiamka ulikuwa unajisikia nini?
Nilikuwa najisikia yaani mwili ni unauma basi tu mwili.
Mwili ulikuwa unauma tu.
Ndio.
Hebu tuambie umehangaika wapi na wapi na hilo tatizo?
Nilipomaliza darasa la saba mama akaniletaga huku Nzenge. Nikawa nakaa na mamangu mdogo. Siku ya kwanza akanileta hapa kanisani. Tukakaa huko nje tukakimbia tukaenda nyumbani.
Mkakimbia na mama wote?
Amina, alikuwa na mdogo wangu.
Ah, wewe na mdogo wako mkakimbia.
Eh, tukaenda nyumbani.
Ehe.
Tulipofika nyumbani tukakuta mlango umefungwa tukarudi tena huko.
Mkarudi tena madhabahuni. Mama mlimwacha hapa hapa?
Amina.
Mama yuko wapi? We mama upo? Sasa mama si lazima uwe naye, muwe na tabia ya kuwa pamoja hivi vitu. Mnasikia watu wa Mungu? Yaani tupende kuwa kama familia. Mnasikia? Hey, amina mtumishi. Kwa hiyo mama akawa umemtoroka wewe huko. Fika nyumbani na mlango umefungwa.
Amina.
Ukarudi huko.
Amina.
Ehe, uliporudi?
Tukarudi tukakuta akina mama tayari wanarudi. Tukaanza kurudi wote.
Ehe.
Tukafika nyumbani mama akaniambia hivi, hakuna kukaa hapa mtu ambaye hajaokoka.
Sawa, hebu tuambie mwanzo umehangaika wapi na wapi na hili tatizo?
Mamangu na babangu walikuwa wanasema tu anaangukaga makusudi.
Baba yuko wapi?
Wako kijijini huko na kama mdogo.
Okay, ehe. Wakawa wanasema unaanguka kwamba wewe elekea upendi shule.
makusudi, Amina.
Mahangaiko sasa ya kumaliza hili tatizo walikupeleka wapi na wapi?
Nikajaga tu hapa kanisani, ikawa siku ya Alhamisi nikafunguliwa. Siku ya Jumamosi babangu akapiga simu kwamba alikuwa na wake wawili, mke mmoja akamwacha, wakapigana, akamwacha, akapeana talaka ofisini.
Baada ya kufunguliwa wewe?
Amina.
Hii.
Amen.
Hiyo msishangilie, tunatakiwa msikilize vizuri. Sisi tunaelezea matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika. Kumbe kuna watu huko wanaachana. Halo. Kwa hiyo baada ya wewe kufunguliwa tu hii madhabahu nyumbani huko baba na mama kukawa na shida.
Amina, mama mdogo alikuwa anapenda kumnyanyasa mama yangu. Baba akapiga simu akamwambia hivi, nimeachana na mama mdogo wako.
Aha, kwa hiyo baba alikuwa na wake wawili.
Amina.
Kwa maana hapa tunajifunza kwamba tatizo lako lilikuwa chini la huyo mama mdogo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya! Kiliendelea nini baada ya hapo?
Nikawa nakuja tu kanisani hapa. Nilipokuwa nafika kwanza kule Nzenge, nikawa naumwa umwa meno na kichwa kikawa kinauma kila siku. Shuleni nilikuwa siendi, mpaka mwalimu alikuwa anakuja kunifuata nyumbani.
Kwa hiyo kichwa kilikuwa kinauma, tumbo linauma
Na meno.
Na meno. Lakini vyote hivyo mpaka sasa unaposhuhudia
Vyote vimeisha. Kwanza mwili wangu najisikia una amani.
Haleluya! Haleluya! Je, kitendo cha baba kuachana na kumpa talaka mama mdogo unajisikia?
Najisikia amani kabisa mwalimu.
Wewe sio kwamba una upendo, yaani mama mdogo anafukuzwa. Mwanangu. Si tunafundisha upendo.
Kwa sababu alikuwa anamnyanyasa mamangu.
Mama mdogo, hebu tunaomba tukusikilize na wewe pembeni. Karibu sana kwa matendo makuu yaliyofanyika kwenye madhabahu kwa kupitia familia yako. Karibu.
Nashukuru sana Mungu amekomboa binti yangu.
Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Judika Chauli.
Amina.
Natokea Kambarage.
Amina.
Maana mtoto huyu nililetewa toka mwezi wa kwanza, anakataa kwenda shuleni sekondari. Nikasema sasa itakuwaje? Wazazi wakasema sasa akigoma yeye manake kule tutaenda kupoteza tu hela. Nikasema basi nikae naye. Kwa hiyo nikawa nakaa naye, nikaona kaa naye hivi hivi haiwezekani, tumpeleke wapi ufundi? Wazazi wakasema ampeleke, lakini hela hatuna. Nikasema basi nitabeba huu msalaba mimi. Yeye akawa anaabudu huko Romani. Akawa naenda sasa kule anasali masaa mawili anarudi nyumbani, mimi nakuja huko. Siku nyingine nikasema sasa ukitoka huko kanisani naenda kuzurura. Hapana, tutakuwa tunaenda wote.
Amina.
Siku hiyo ndo tukaja wote hapa. Nashangaa naangalia mtoto yuko wapi mdogo sasa? Hayupo. Dada yake hayupo, kumbe wametoroka. Na kibegi walisahau, visema vya mtoto walisahau huko. Sasa kumbe ndo shetani alikuwa anamtoa aende nyumbani.
Kwa hiyo kiliendelea nini sasa katika yote aliyoyasema kwamba ni kweli kuna mabadiliko na uponyaji umetokea kulingana na mahangaiko ya miaka yote kama familia?
Ni kweli nashukuru Mungu, mabadiliko yametokea sana. Alhamisi iliyopita ile alikombolewa hapa. Alipokombolewa vile vifungo kweli vilikuwa ni vya ukweli. Babake alikuwa mlevi vibaya mno, yaani na kakake wanashindana, mwingine ananunua lita 10 ya Ulanzi, mwingine lita 5 ya Ulanzi. Nashukuru alikombolewa Alhamisi, Jumamosi babake ananipigia simu. Akasema, shemeji, mimi mke mdogo tumeachana. Kwa nini? Amesema yani tuligombana kitu kidogo sana sana, yani hakiwezekani, ila nilitafutwa na polisi nikakimbia. Manake alikuwa anakimbia anakuja huku mjini, wakamkamata Nundu, wakamrudisha kule, na yeye akaenda kuchapa viboko na kuachanisha na yule mke moja kwa moja.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtoto ameshafunguliwa na amekombolewa mpaka sasa.
Kabisa kabisa. Maana yake na babake hata jana nimeongea naye, amesema yaani toka nipige yule mwanamke sijanywa tena pombe.
Haleluya.
Na yeye akijua pombe ndio iliyokuwa ilimsababisha ndio apige yule mke. Nikasema hapana, Mungu ametenda maajabu. Akasema mzidi kuniombea.
Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Mimi nawaambia waabudu halisi hata wageni, yaani Mungu wa madhabahu hii anatenda kwa kweli, yaani amebadilisha sana na anabadilisha. Amini, Mungu yupo.
Haleluya. Geuka mwanangu. Takatifu, takatifu, takatifu ishe juu mbinguni. Baba, naamini haya matendo makuu ni ya kwako, jina lako Yesu Kristo. Mimi ni mwanadamu tu,